Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Viongozi, tunavyozungumza, 66% ya kina mama wanafanya kazi bila ujira. Wanawake wanatumia umbali mrefu kutafuta maji, wengi wakiwa wameweka maisha yao rehani, wanaenda kutafuta maji usiku wa manane na kwa umbali mrefu. Watoto wa kike wanashindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya kutowekewa mazingira rafiki na wezeshi kuweza kutimiza ndoto zao, hatimaye kupata mimba za utotoni. Alafu tunapata viongozi wanasema ukipata mimba ya utotoni, hata kama umebakwa, hata kama mazingira sio wezeshi, ndoto zako lazima zifie hapo. Hatuwezi kuruhusu haya mambo. Waheshimiwa viongozi, wanawake milioni 12 wanapata hedhi kila mwezi, huku watoto wa kike wakikosa masomo kati ya siku 5 mpaka 7 kwa mwezi kutokana na kuwa katika siku zao na kukosa vifaa vya kujisitiri. Kukosa masomo wiki nzima kwa mwezi kunapelekea watoto kufeli masomo yao. Pamoja na changamoto hizo, katika bunge la bajeti lililopita, serikali ya Chama cha Mapinduzi iliongeza kodi ya taulo za kike kwa 18%. Lazima tupambane kushindana na haya. Mheshimiwa viongozi, hakuna shaka pia kwenye sekta ya kilimo inayotoa ajira kubwa Tanzania, zaidi ya 65% mpaka 70% ya Tanzania wako kwenye sekta ya kilimo. 53% ni wanawake na imekuwa ikitengea bajeti finyu mno, hali inayopelekea uwezo wa wanawake kuwa duni sana. Mheshimiwa, inawezekana kabisa hali hii ya wanawake kupuuzwa au kusahaulika kwa sekta zinazogusa wanawake inachangiwa na wanawake kutokuwa sehemu muhimu ya uongozi katika ngazi mbalimbali za serikali, hali inayopelekea hata vipaumbele vya bajeti kutokuwa na jicho la kijinsia. Hii picha inajionyesha wazi katika mgawanyo wa nafasi mbalimbali za ubunge na udiwani. Nitatoa mifano michache. Tuna kata karibia 3946. Katika kata hizo wanaume wanaongoza kata 3742 sawa na 94.7%. Wanawake wa vyama vyote wanaongoza kata 204 sawa na 5.2% ya viti vyote. Hawa wanaenda kwenye baraza la madiwani. Baraza la madiwani linatoa vipaumbele vya maeneo husika, na ni wazi kwamba wanaume hawezi kujua vipaumbele vyetu kama ambavyo na sisi hatuwezi kujua vipaumbele vya wanaume. Lakini tukiungana kama timu, tukikaa kwenye meza moja kama watu wazima wenye maslahi na nchi hii, tutajadili vitu ambavyo vinaangalia maslahi ya pande zote. Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa, niko leo kike kike zaidi kwa sababu naongea na kina mama. Kwa hiyo naomba nisiwakwaze ninapozungumza haya mambo ya wanawake, na najua unatunga mkono sana. Tukija kwa wabunge, jumla ya wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano ni 264 wa majimbo. Sizungumzii viti maalum, nazungumzia majimbo, kwa sababu viti maalum vinaweza vikafutwa wakati wowote kutokana na mtawala anataka nini. Wanawake tuko 26 wa vyama vyote, wanaume wako 238. Sisi wanawake tunatengeneza 10%, wanaume wanatengeneza 90%. Chadema tulikuwa tuna viti 6 kabla ule hajakimbia kuunga juhudi tuko 5, lakini tulisimamishwa 9. Sasa kwenye 9, 6 wakashinda, watatu wakaponea chupu chupu. Kwa hiyo nadhani mnajua nguvu ya mwanamke ikoje kwenye uchaguzi. CUF wanao mbunge mmoja na CCM wanao wabunge 20. Ni wazi hali ya utekelezaji wa bajeti kwenye sekta zinazogusa wanawake imekuwa ni changamoto. Tafsiri ya kibajeti inaonyesha wazi kwamba mwanamke sio kipaumbele cha serikali ya CCM. Sauti yetu itasikika na kuheshimiwa pale tutakapoitambua nguvu yetu kama jeshi kubwa, na nguvu hii tuitumie vyema kuleta mabadiliko. Waheshimiwa viongozi, ni kwa mantiki hiyo kauli mbiu ya mwaka huu ya mkutano mkuu wa kuchagua viongozi wetu wa ngazi ya taifa ni maendeleo ni mwanamke. Mkiwa kama jicho la BAWACHA na CHADEMA katika majimbo, wilaya na mikoa, tunataka mkawe sehemu ya chachu ya mabadiliko kwa kupigania kwa vitendo haki na ustawi wa wanawake na watoto wa kike ambazo zimebinywa kwa muda mrefu sana. Ni kwa sababu hiyo ndio maana uongozi wetu unaomaliza muda wake, pamoja na mambo mengine, ulilenga kutoa mafunzo ya uongozi ili kuwajengea uwezo wa kiongozi wanawake. Mafunzo ambayo yalizaa matunda kulikopelekea kuongeza idadi ya viongozi wanawake katika ngazi za chama na sio mabaraza peke yake. Waheshimiwa viongozi, taarifa ya katibu mkuu wa BAWACHA itachambua kwa kina tutakapofika kwenye kikao cha kitendaji, itachambua kwa kina aina ya mafunzo yaliyotolewa na wanufaika wa mafunzo husika. Mafanikio pia yamejidhihirisha katika upatikanaji wa wagombea katika uchaguzi wa serikali za mtaa, vijiji na vitongoji, ambapo katika mitaa 4263, vijiji 12319, vitongoji 64384, ambapo kulikuwa na nafasi takribani 300,000 zilizokuwa zinagombaniwa nchi nzima, wagombea wanawake wa CHADEMA waliojitokeza ni 99.099. Hichi ni kiashiria ni kwa nini serikali ikiongozwa na waziri wa TAMISEMI ambaye ni Rais Magufuli waliamua kuweka mpira kwa pani. Programu hii ya mafunzo itakuwa endelevu. Natambua miongoni mwenu kuna viongozi wapya. Lengo ni kutuwezesha kuwafikia viongozi wetu mpaka ngazi ya msingi. Kauli mbiu ya maendeleo ni mwanamke itatekelezeka pale tutakapokuwa sio tu washiriki bali wadau muhimu tunaoheshimika katika uongozi wa nchi yetu. Tuchukue hatua. Waheshimiwa viongozi, ukimya na unyonge wetu umesababisha utu na heshima yetu kutwezwa katika kiwango ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida sana viongozi wanapozungumza, viongozi wakubwa wa nchi wanapozungumza, kutoa mifano ya mara kwa mara yenye dhamira ya kumchukulia mwanamke kama ni chombo cha starehe. Hatuwezi kuruhusu tabia hii iote mizizi. Ili kukabiliana na vikwazo nilivyoviainisha hapo juu, CHADEMA kupitia sera mbadala mahususi kwa wanawake, natambua chama chetu kimehuisha sera yetu ya mwaka 92 kuifanyia maboresho ya ndani na mazingira ya kisasa. Na chama chetu kwa kutambua nguvu na thamani ya mwanamke imetengeneza sera ya wanawake ambayo inatokana na sera kuu. BAWACHA sera, tunatoa ahadi mbele ya viongozi wa BAWACHA toka maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwamba tukipata ridhaa ya kuongoza serikali 2020 tutakuwa na vipaumbele vifuatavyo. Katiba, lazima nafasi ya mwanamke itambuliwe katika katiba. Lazima haki ya mwanamke itambulike kwa kufanya marekebisho kwenye sheria kandamizi. Lazima kuwe na fursa za kiuchumi ili mwanamke aweze kutokana na umaskini. Lazima mfumo wa utoaji haki ufanyiwe maboresho na marekebisho makubwa. Ushiriki sawa wa fursa za kiuchumi na upangaji na utekelezaji wa bajeti ya nchi uzingatie jicho la kijinsia ama gender budgeting. Mheshimiwa viongozi, lazima katika siasa za ndani tuhakikishe wanawake wana usalama ili kupunguza mauaji na mateso ya wanawake. Hatua madhubuti kukomesha udhalilishaji na ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa kike, kutoa ulinzi, kutoa huduma ya afya bora kwa wasichana na wanawake na watoto wa kike, kuboresha miundombinu ya afya nchini, miliki ardhi, kuhakikisha ardhi inamilikiwa bila ubaguzi, Haki sawa za wanawake kumiliki na kufaidi rasilimali za nchi yetu, ikiwa ni pamoja na ardhi, madini na vitu vyovyote vilivyo nchi kavu na majini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kwamba utekelezaji wa BAWACHA sera unategemea ni kwa namna gani kila mmoja wenu, viongozi wenzangu, atatumia haki yake anayewawakilisha kutupa viongozi ambao hawatatugawa bali watatuunganisha. Viongozi ambao hawatatuletea migogoro bali upendo. Viongozi ambao sio wazushi na wachonganishi bali wa kweli na wapatanishao. Ni wazi pia utekelezaji wa BAWACHA sera yenye lengo la kurudisha heshima ya mwanamke iliyopotea katika taifa hili itategemea ushindi katika uchaguzi unaotarajia kufanyika Oktoba 2020. Tukajenge baraza letu kwa maslahi mapana nchi yetu. Tuunganishe nguvu na dhamira zetu kwa dhati kutoka mioyoni mwetu, tushikamane bila unafiki. Mungu ibariki BAWACHA, Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana, nawatakia uchaguzi mwema. Kikao kimefunguliwa rasmi sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa, Mheshimiwa Freeman Mbowe aka Mwamba, sio? Aka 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 kunja ngumi tumkaribishe, kunja ngumi tumkaribishe. Nyanyuka, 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 nyanyuka. Nyanyuka bwana, huwezi kunja ngumi umelala. Nyanyuka. Ipigwe people's power ya nguvu, sio? Sasa tunaenda hivi, sawa? Mnisikize vizuri. Tunapiga wanawake, mnatia chimbuko la nini? Alafu tukija wanawake wa pili unasema hatuogopi mabomu. Tulieni, tulieni. Hatuogopi polisi, hatuogopi mabomu, na Ikulu tutasogea, sio? Hakuna kuogopa, si ndio? Kwa hiyo tunaenda vizuri. Natia wanawake chimbuko la maendeleo, sio? Wanawake hatuogopi mabomu, tunaanza na polisi, tunakuja mabomu, alafu tunakuja Ikulu tutafanyaje? Alafu tunamalizia na ngumi nzito sana ya kumkaribisha Mwamba, si ndio? Haya, twenzetu sasa. Mwamba tuvushe lazima, watake wasitake. Wanawake!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.